Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema sio kila maumivu ni mabaya katika maisha. Sio kila maumivu ni mabaya katika maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Karibu sana, na kuna jambo ambalo Mungu atasema na maisha yako na maisha yako yatakuwa na mabadiliko makubwa. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Kipindi ambacho kiko hewani ni Nuru ya Maisha. Somo, sio kila maumivu ni mabaya katika maisha. Ana alipitia maumivu makubwa kupitia mke mwenzie Penina, na hayo maumivu yalimsaidia sana Ana kufikia ndoto ya maisha yake. Hata wewe kwenye maisha yako kuna mahali unapitia, usije ukasahau. Ukikubali kwamba sio kila maumivu ni mabaya, utafikia ndoto ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Yusufu alikataliwa na ndugu zake. Yusufu aliuzwa kwa Wamisri. Yusufu aliingia jela. Pamoja na maumivu hayo yote, lakini Yusufu alitimiza ndoto kwenye maisha yake. Maumivu yalikuwa kichocheo cha kutimiza ndoto kwenye maisha. Sijui kwa upande wako unapitia mahali gani? Sio kila maumivu ni mabaya. Yako maumivu yanakutia hasira ya kutaka mabadiliko kwenye maisha yako. Kama ulikuwa chini, upande juu. Kwa hiyo usije ukasahau, maumivu ni sehemu ya maisha. Sasa tuangalie mambo machache sana yatakayokusaidia wakati unapita mahali pagumu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, usije ukasahau, wewe sio wa kwanza. Wapo wengi wamepita mahali ambapo wewe unapita sasa na wakashinda. Wengi. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 50 ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi: ukaniite siku ya mateso yako, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha kabisa ndani ya mateso liko kusudi la Mungu. Kwa hiyo unaposhinda, kuna alama ambayo inaumbika ndani ya moyo wako ambayo inakubadilisha kabisa maisha yako. Unakuwa katika ile sura ambayo Mungu alikusudia tangu mwanzo. Unakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Utakuwa na hekima, utakuwa na maarifa. Kupitia nini? Maumivu unayopitia na ushindi utakaopata kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapopita mambo magumu, tambua wewe sio wa kwanza. Wako wamepita, wako wameshinda. Na sasa hivi ni watu wenye hekima na ni watu wa tofauti. Ukishaanza kulitazama kwa sura hii, nguvu za Mungu zitakuwa juu yako kukusaidia kuvuka, na utaona njia mahali ambapo mwanzoni ulikuwa huoni njia, utaona. Jambo la pili litakusaidia sana unapopita mahali pagumu ni hili: Yesu anajua maumivu yako. Yesu anajua unavyojisikia, anajua. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 53 ule mstari wa 4 na wa 6, Biblia inasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu, na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo unapopita mahali popote pagumu ambapo huoni njia, kumbuka jambo hili. Yesu anajua mahali unapopita. Yesu anajua mashaka unayopitia. Sasa unapoanza kuwa na huo ufahamu kwamba anajua, anajua kinachotokea ni kitu gani, utaanza kuona nguvu za Mungu zikishuka ndani yako, na utaanza kuona njia mahali ambapo palikuwa hapana njia. Utaanza kuliona lile kusudi la Mungu la wewe kupita katika maumivu. Na ukishaanza kuliona lile kusudi la Mungu, yale maumivu yanapoteza nguvu kwenye maisha yako. Utaanza kumfurahia Mungu na utaanza kufurahia maisha unayopitia, kwa sababu kuna kitu umekiona. Hii itakusaidia sana ili maumivu unayopitia yawe na faida kwenye maisha yako. Jambo la tatu, magumu unayopitia yana kesho nzuri. Kwa ukishaanza kujua hicho kitu, inakubadilisha sana unavyotazama hayo machungu. Sura yake haitakuwa hii unayoiona sasa unavyopitia. Ukisoma kile kitabu cha Rumi 8:18, haya ni maneno ya Paulo mtume baada ya kupita mahali pagumu, akasema maneno haya: naona kuwa mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kamwe, kama tukiyafananisha na ule utukufu utakaodhihirishwa kwetu. Unapoiona kesho kupitia yale maumivu, yale maumivu yanapoteza nguvu yake kwa sababu ya ile furaha inayokuwa ndani yako kwa habari ya ile kesho. Yohana 16:21 anasema hivi: mwanamke anapokuwa na utungu wa kuzaa huwa na maumivu kwa sababu saa yake imewadia. Lakini mtoto akiisha kuzaliwa, yule mwanamke husahau maumivu hayo kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtoto ulimwenguni. Kwa hiyo maumivu dawa yake ni kuona kesho. Katika jambo lote unalopitia, ukishaona kesho linapoteza nguvu. Mama mjamzito pamoja na maumivu yote, lakini ile kesho anayoiona inamtia nguvu, anasonga mbele. Na wewe kwenye maisha yako usije ukasahau, unapopita katika jambo lolote, kumbuka haya mambo matatu yatakusaidia na maumivu yatafanyika baraka katika maisha yako. Mungu akubariki sana na kukutunza. Amen.